Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, kama kawaida ni The Prince of Emirate Empire, mtangazaji mwenye degree yenye siri tatu. Kama unavyoniona hapa, nimetupia unyama wangu wa Kiemirate, Waarabu. Mimi kama Mwarabu nipo hapa, nimetupia unyamwezi wangu, mambo kila kitu iko fresh. Huyu hapa ni shabiki wa timu pinzani, amekuja kumchokonoa. Amekuja kumchokonoa. So hapa nipo na ndugu yetu ambaye atakwenda kujitambulisha majina yake, na hapa tupo uwanjani vile vile, hapa ni Louisville, Kentucky. Niko na mwanangu hapa atakwenda kujitambulisha majina yake ili msije mkasema niwapiga na kitu kizito. Kwanza ni aje?
Fresh sana, fresh sana.
Mambo anasemaje?
Mambo yako fresh kabisa.
Mzuka.
Mzuka upo.
Leo ilikuwa ni dabi kati ya Umoja na Bana Kongo, sivyo? Na watu kwanza tungetaka kujua majina yako. Kabla ya yote tujue kwanza majina yako. Wewe ni nani?
Mimi naitwa George na mimi ndo secretary wa Bana Congo.
Oh, wewe ni George na wewe ni sekretari wa Bana Kongo.
Ndio.
Na leo ilikuwa ni dabi ya kati ya Umoja FC pamoja na Bana Kongo. Mechi kama mechi ilikuwaje?
The game was good. First half waliweza kutuzidia, but the second half tuliweza kuwamiliki, lakini sema tu bahati haikuwa kwetu na mpira ukaenda hivyo na refa amesemea sana.
Refa alikuwa upande wao sana.
Nafikiri huyo yote ambaye alirekodi like whatever happened here ataona kabisa wajamaa kidogo alale.
Na hivi ni mechi ya ngapi kucheza nao pia?
Hii ni ya tano, lakini kwangu mimi nahesabu kama vile ya pili, kwa sababu hizo zingine tatu hapo nyuma zilikuwa tu za wahuni, watu wanaitwa itwa hivyo na kuja tu kucheza game.
Lakini ilikuwa sio game kabisa, ilikuwa sio mechi kabisa.
Hizo za hapo nyuma mimi zilikuwa game, lakini nilikuwa naona kama vile ni za wahuni tu, lakini hizi mbili za mwaka huu, yeah.
Na kwa zote zile ambazo unasema kuchanga na zile ambazo wewe ambazo zihesabu na hizi na hii hapa ya leo, zote kwa jumla na jumla mnachezaje score?
Na wametufunga game zote, tumecheza game nne, wametufunga zote, so nothing.
Wewe kama mtu wa Bana Kongo, kufungwa fungwa na hawa wa Umoja wapinzani wako ambao wanamiliki shamba sasa hivi, kwako unakupatia picha gani na mmejifunza nini mpaka sasa hivi kufungwa kama mara nne yote?
Unajua ni maumivu makubwa sana kwa sababu maandalizi alikuwa makubwa sana, na sisi hatukuwa tunapenda tupoteze game, hapana, lakini kwa sababu jamani ni wachawi sana, they do whatever they can, that's how they win.
Na nimesikia kwamba kuna skendo skendo za ushirikina sana, uchawi, uanga sana wa hadharani hadharani hapa. Hebu tuambieni, kati ya nyie na wao wanani ndo walikuja na ushirikina?
Nafikiri mimi tangu nikuja ku America, this is my first time mimi kuona kuku inakuja kuwanja. Sasa ile kuku sijui kama ilikuwa inakuja kufanya kitu gani, but it's okay, wamefunga, but yeah, just like that, man.
Wale kuku uwanjani.
Umoja alileta kuku, nazunguka hivi kuja kuku inafaa nini huku usiku?
Kuku imeletwa uwanjani na ilifanyika nini baada ya kuiona kuku? Mliua, mlifanyaje au wao walichinja, walifanyaje?
Hawakuua kuku, kuku ilikuwa na vingine vitu tofauti tofauti, lakini mimi sikutia mafikiri yangu kule zaidi sana, nilifocus na game kwa sababu tulikuwa tunapenda tugomboe.
Na sasa hivi nimesema ni mechi ya nne kufungwa. Kwa mnajipangaje sasa kwa next derby na games zijazo?
Sisi hii ndio ilikuwa last game of the season yetu. Kwa hiyo hatutacheza tena game nyingine labda mwakani, lakini sisi wote ambao tulikuwa tunawataka zaidi sana yani tucheze nao walikuwa Leopard na Young Stars.
Leopard gani?
Leopard ya Bowling Green niliweza kuwaita wakakataa kuja hapa, nikaita Young Stars wakakataa kuja hapa. Kwa hivyo tutasikia tena mwakani.
Ulihisi ni nini labda sababu ya wao kugoma?
Nafikiri walikuwa wamesharizika na game ambazo walikuwa tayari wameshacheza. That's why they didn't want to show up.
Wewe na Young Star mna score zenu ziko vipi?
Nafikiri Young Stars tuko moja moja, tumeshawahi kufungana safari moja moja.
Kuhusiana na Bowling Green Leopard
Leopard hatujawahi kucheza nao. Kusema
hujawahi kucheza nao. So unaweza kuambia nini ambacho mnakiandaa sasa baada ya hii game ya mwisho last season, nini ambacho mnachokiandaa next season kuhusiana na timu yenu kuiboresha zaidi?
unajua, watu wengi walikuwa wanafikiria kama Bana Kongo anaweza kufanya vizuri hivi, kwa sababu watu wengi walikuwa kabisa wanatupinga sana, lakini we try our best, tumefika hadi hapa. Nafikiri next season tutakuwa na new players na tutakuwa na mchezo mzuri bado.
Na game yenu kama game yenu hii, uliona udhaifu uko wapi zaidi sana ndani ya game? Wewe uliona udhaifu uko wapi?
Mimi sikuona udhaifu safari yote kwa sababu wao walitufunga kipindi cha kwanza, Na walikuwa wanatuzidia na sisi tulipata nafasi ya kuzidia kipindi cha pili, lakini tulishinda tu kuona mapoto.
Lakini hatukuona mashabiki wengi sana wenu wakiwashangilia, labda kuwapa ile morali, usiniuie, usiniuie. Sikuona hicho kitu kama hicho. Ilikuwaje ndugu yangu? Ndo nimesikia lakini wanavyosema sema kwamba hawana hata mashabiki, hawana nini sijui nini na nini, yani uwanja umejaa na Umoja FC fans lakini hakuna wabana Kongo. Ni kweli? Na ilikuwaje kwaje?
I mean, washabiki wa Bana Kongo walikuwepo, lakini kuko kitu ningekiongea hapa, lakini kwa sababu mimi ni kiongozi sitakiongea na wabondo hapa bana tukilana tele maosa, lakini hivi bono ose sina tena nitende vile. Na next time we do better, man.
Okay. Nashukuru sana kwa muda wako. Yeah.
Sawa.
All right. Oh yeah, ni mtangazaji wako mwenye degree yenye siriji tatu. Hapa niko na mtoto Mwarabu, Otto Music.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.